Ziko mtandaoni. Ukiingia YouTube ukaandika Kikosi Kazi cha Injili Nyakanazi utakutana na shuhuda mbalimbali za kwetu.
Ndio.
Lakini kuna chaneli ya baba yetu ambaye ndo tunajifunza kwake, anaitwa Mbarikiwa Mwakipesile.
Ndio.
Ukitaka elimu zaidi ambazo zimetuvusha, basi we andika Kikosi Kazi cha Injili, utamuona. Utamuona kuna madini hujawahi amini. Hujawahi amini. Nafikiri mwanadamu kumbadilisha katika kizazi hichi, wewe mwenyewe unaweza ukaenda unawaza mwanadamu kumbadilisha. Kwa hiyo ni injili ambayo huwezi amini, huwezi amini. Lakini niseme jambo moja ni kwamba kwa nini tunamsifu sana Mungu na kumsema Yesu? Nimeshasema kwamba wokovu kamili ni mabadiliko, lakini Yesu ameleta mfumo ambao tukiuishi tutaepuka matatizo.
Ndio.
Yaani maana yangu ni kwamba hapo mwanzo kabisa mwanadamu alipoumbwa, Adamu na Eva, walikuwa hawazuliki na hali ya hewa, walikuwa hawazuliki na wanyama, walikuwa hawaugui, kila mnyama alikuwa akiwatii. Kwa hiyo walikuwa na namna ambayo mpaka magonjwa hayawanyemelei.
Ndio.
Baada ya kutenda dhambi, ile nguvu iliyokuwa ikiwalinda ilitoka. Baadaye walianza kuishi maisha ya tabu na kuugua na kupitia misukosuko ya hapa na pale. Kwa hiyo baada ya Mungu kuona maisha hayo hakufurahishwa, kwa sababu ni mwanadamu, ni kazi ya mikono yake. Kwa hiyo bado alitamani kumrudisha mwanadamu arudi kwenye ile picha yake ya kwanza, kwamba mimi Mungu wakati namuumba mwanadamu nilitaka ninapokutana na mwanangu mwanadamu nimkute katika sura hii, nimkute hauguagi. Kwa hiyo japo amekosea, ameanza kuishi maisha ya hovyo, bado nitatengeneza mfumo ambao utamrudisha kwenye namna yake, kwenye namna ile ya zamani ya kwanza iliyokuwa. Kwa hiyo vizazi vimeenda, vizazi vimeenda mpaka ikafikia kina baba zetu kina Ibrahimu, wanajaribu kumtafuta Mungu kwa kupapasa. Wameenda vizazi mpaka imefikia kwa kina Daudi. Kina Daudi ndo wakapata wazo kwamba Mungu, pamoja na baba zetu kukutafuta, kujitahidi kukutafuta, hebu ngoja mimi nikujengee nyumba, nijenge nyumba ya ibada ambayo watu watakutafuta humo. Kila mwanadamu ambaye amepoteza asili yake kwa sababu ya dhambi, akija nyumbani mwako, basi atairudia ile picha ya kwanza uliyomuumba nayo. Kwa hiyo nikujulishe tu kwamba kanisa ndiyo fyeta, kanisa ndiyo inaweza kurudisha mwanadamu kwenye asili yake, kwenye namna alivyokuwa mwanzo. Matatizo ya mwanadamu hayahitaji hospitali, hayahitaji waganga wa kienyeji. Sisemi hospitali ni mbaya, lakini kuna maisha ukiishi basi utaishi siku nyingi hospitali unaisikiaga, utaishi unaisikiaga kabisa. Hata sisi ni mashahidi, tuna siku nyingi vidonge tulishasahau, basi hiyo inaweza ikakuchanganya. Lakini kanisa kabisa ndiyo suluhisheni ya matatizo ya mwanadamu. Nikusomee kidogo hapa. Sulemani baada ya kujenga hekalu, alivyojenga hekalu akawa anamsihi Mungu kwamba Mungu, naomba hekalu hili liwe wakifu, mtu yoyote atakayekuja katika nyumba hii, kazi ya nyumba ya ibada ni wanadamu kukutafuta wewe Baba, waepukane na matatizo ya namna yoyote. Ntaruka nitaenda Wafalme wa Kwanza sura ya 8, sura ya 8, nitaanzia mstari wa 33. 33 nimeshasema kwamba huku nyuma, ukianzia huku nyuma ndo Sulemani alikuwa akiweka wakifu ili hekalu, kwamba kazi ya hekalu ni watu kukuabudu ili waache dhambi wakurudie wewe baba yao, ndo kazi ya hekalu. Acha hizi zingine zimeingiamo hizi kupigwa hela, michango, unalazimishwa mpaka unachukia ibada kwa sababu ya pesa. Aishivyo Jehova, pando asilolipanda Baba litang'olewa. Wanadamu hawezi kuacha kumwabudu Mungu, hawezi kuacha kumwabudu Baba kwa sababu ya michango.
Hekalu limejengwa ili watu wamwabudu Mungu, wamwabudu Mungu, sio waanze kulazimishwa michango mpaka wachukie kufanya ibada. Aishivyo Jehova, pando asilolipanda Baba litang'olewa, litang'olewa. Mimi nakwambia haya ni ya muda. Nyumba ya Mungu imejengwa, watu wamtafute Mungu. Michango na namna zozote isiyo sababu ya watu waache kufanya ibada. Hauna mbingu ya kuwapeleka, wakipata matatizo mnawatelekeza, hamna pa kuwapeleka. Lakini hekalu kabisa, historia ya kuwekwa hekalu ni watu waje kufanya ibada kwa baba yao. Kwa hiyo usiweke mfumo wowote ambao utamfanya mwanadamu achukie ibada. Utajuta, utajuta. Ndio maana unajikuta watumishi wengi wanaishi maisha ya changamoto, visukari, magonjwa, hizo laana. Akiwa madhabahuni anakuambia toa zako, usipotoa utalaniwa. Lakini mfumo wa maisha yako unaona ni wa laana, magonjwa, madonda ya tumbo, changamoto, hizo ni laana hizo.
Kweli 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 kweli.
Hizo ni laana hizo. Lakini ngoja nikusomee kidogo kazi ya hekalu kabisa. Wafalme wa Kwanza sura ya 8 taanza mstari wa 31. Inasema kwamba ikiwa mtu amekukosa, ikiwa mtu amemkosa mwenzake na kupewa sharti ya kiapo aapishwe, naye akija kuapa hapa mbele ya madhabahu yako katika nyumba hii, nyumba ya ibada, nyumba ya ibada, basi usikie huko mbinguni, ukatende ukawahukumu watumwa wako, ukimpatiliza mtu mbaya kwa kuleta njia yake juu ya kichwa chake na kumpa mwenye haki haki yake, ukimjalia kwa kadiri ya haki yake. 33. Ikiwa watu wako Israeli wamepigwa na adui, changamoto unazozipitia unakuwa umepigwa, na sababu ya kupigwa unakuwa kuna mahali umekosea. Ikiwa watu wako Israeli wamepigwa mbele ya adui zao kwa sababu wamekukosa wewe, changamoto unazozipitia ni kwa sababu unaishi maisha ambayo wewe unaona ni sahihi kwako tu, hata hujiulizi maisha unayoishi yanampendeza Mungu. Unavyovaa Mungu anafurahishwa, unavyonena na kuongea na mtu na kujibizana na mtu Mungu anafurahishwa. Yaani wewe unaishi kwenye sayari yako mwenyewe, akili yako unaijua mwenyewe, ndio maana unapitia changamoto na matatizo ya mara kwa mara. Lakini nimeleta tumaini jingine, ni kwamba nyumba ya ibada imewekwa kwa ajili ya suluhisho la matatizo unayoyapitia baada ya kukosea. Baada ya kukosea, niendelee kidogo. Ikiwa watu wako Israeli wamepigwa mbele ya adui zao kwa sababu wamekukosa wewe, kama wakirejea tena kwako na kulikiri jina lako, wakikuomba na kukusihi katika nyumba hii hekalu, nyumba ya kufanyia ibada, sio ya kwaya, sio ya michango michango, watu waje kufanya ibada, wamuone baba yao, wamuone baba yao. Ndio maana sisi ibadani kwanza, kama Jumapili kesho tunashinda asubuhi mpaka jioni, tunashinda tunaomba, tunafundishana, tunaimba. Hatuna kwaya kama mnavyoona, sisi hatuamini kwaya zimeleta zinaa kwenye kanisa, zimeleta uzinzi kanisani. Kwa hiyo tunachokifanya huwa tunaimba tu sifa ya pamoja kama waliotuona mwanzo, huwa tunaimba tu mpaka kila mtu hamu inamuishia, tunafurahia mbele za Bwana, tunafurahia mbele za Bwana. Kwa hiyo hekalu limewekwa watu wafanye ibada, wampate baba yao. Ole wako unaweka namna nyingi ambazo zinawafanya wanadamu mpaka wanachukia kuja ibadani. Nakwambia hao ni watu wa Mungu, sio wa kwako, sio wa kwako.
Amen.
Ukaachilie 34, basi usikie huko mbinguni, ukaachilie watu wako Israeli dhambi yao, ukawarejeshe tena katika nchi uliyowapa baba zao. 35, ikiwa mbingu zimefungwa, mbingu zimefungwa hata hakuna mvua, kwa sababu wamekukosa wewe. Yaani ukisoma unagundua changamoto za maisha ya mwanadamu anazopitia, matokeo yake ni uovu. Yaani dhambi ni maisha ambayo Mungu alikukataza usiyaishi. Unapoyaishi basi Mungu anaondoa ulinzi wake na neema yake, basi unajikuta yule ibilisi anaingilia kati, anaanza Kukufunza adabu, kufunza adabu. Ikiwa mbingu zimefungwa hata hakuna mvua kwa sababu wamekukosa wewe, kama wakiomba wakikabili mahali hapa kwa kulikiri jina lako na kuiacha dhambi yao, wakati ule utakapowatesa, basi usikie huko mbinguni, ukaisamehe dhambi ya watumwa wako na ya watu wako Israeli, unapowafundisha njia iliyo njema. Haya ni maneno Sulemani alikuwa akimsihi Mungu wakati anaweka wakifu HEKALU, kwamba kazi ya HEKALU, kazi ya HEKALU, popote unaponisikia, kazi ya HEKALU ni mwanadamu anakuja kumtafuta Mungu, kwamba Baba, nimeishi maisha ya peke yangu, nimeishi maisha ya hovyo ambayo sikutaka kushauriwa, nimeishi maisha hayo, nimeishia kupigwa na kuishi maisha ya hovyo, nimerudi kwako Baba, ninaomba unirehemu ni kunisafisha. Huku na wewe unaenda unatendea kazi yale unayoelekezwa, unaacha uovu wa kila namna. Basi Mungu anafurahishwa na hicho kitendo, ni mwanaye amemrudia baba yake. Ndiyo kazi ya HEKALU. Michango hizi zimewekwa baadhi ya watu kuvurugika, ndio maana unajikuta inawafanya watu wanakosa hamu ya kufanya ibada, lakini kiuhalisia kanisa imetengenezwa maalum pa wanadamu kwenda kufanya ibada, wakutane na baba yao. Haya mengine ambayo yanasababisha watu wachukie.